Mjomba. Mjomba.
Shaanza makelele, ukiamka wewe basi kila mtu aamke.
Samahani bwana mara moja.
Yaani ukiamka wewe kila mtu aamke. Na hiyo tabia hiyo, kuna siku watu wote mtalala nje, nawaambieni. Kuna siku watu wote mtalala nje. Wewe haiwezekani wewe ukiamka basi kila mtu aamke nyumba hii. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani?
Samahani bwana mara moja. Sasa mjomba, karibu.
Umekuwa?
Karibu. Basi kama unavyoona hapa, na kikao kifupi.
Kuna watu wanajua kuigiza jamani. Kuna watu wanajua kuigiza. Wewe nao unataka kikao.
Yaani sinaongea na ndugu yangu. Ujue nimekaa, ujue mimi nishakuwa mtu mzima na kizuri nakijua, kibaya nakijua.
Umekomaa.
Yeah. So as if you say lugha ya au turudi kwenye Kiswahili.
Vingereza sasa, Vingereza hivi. Ah, wewe tu, wewe tu, wewe tu.
Na mazungumzo machache na wewe, na wanasema mjomba ni mama. Kwa mimi
Mimi sio mama yako. Mimi sio mama yako. Na kuwesha makofi nakwambia. Mimi sio mama yako.
sisi misemo tu.
Mama yako mimi ni dada yangu. Yule ndo mama yako, mimi mjomba nitabakia kuwa mjomba. Mimi sio mama yako. Alikwambia mjomba mama nani bwana wewe?
Sisi misemo ipo tu.
Misemo ya nani? Misemo ya nani? Wataka univuruge vuruge mimi hapa sasa hivi. Misemo ya nani?
Basi basi.
Mimi ni mjomba, sio mama yako.
Basi.
Mama yako, mama yako, mama yako mimi ni dada yangu.
Basi kama mjomba
Ah, zungumza nikusikie.
usiharibu kikao. Kama mjomba
Wewe ndio unataka kuharibu. Wewe ndio unataka, umeanza vizuri mjomba na mazungumzo na wewe. Wewe unasema tena mjomba mama, mimi mama yako. Mimi mama yako.
sasa niko anaweka misali tu na nahau. Basi anko. Muona bwana anko. Ujue mimi sio tena nina miaka 18. Ni zaidi ya 20 sasa hivi. Na ukiangalia nishasoma, nimemaliza. Sasa hivi kidogo nipo kwenye mambo ya kujishughulisha shughulisha. Unajua? Na inafika hatua kwenye me utahitaji ke. Unaelewa? Yaani unapokuwa na boy utahitajika, na kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Ehe. Kwa hiyo mimi naona huu ni muda sahihi wa mimi kupata mwenza na kuishi naye. Yaani kukaa naye pika pakua. Kabisa najua kabisa huyu, hata wewe unakuwa kabisa unajua huyu ni mali ya Jay, huyu ni mke wa Jay. Kwa hiyo nikaona nikwambie mzee wangu, tufanye process za kwenda kwa binti yule, kwa sababu binti tayari mimi naye. Tukafanya utaratibu wote, angalau nikachukua lile jiko nikatia ndani kiutu uzima sasa. Yaani tunaishi kiutu uzima. Na sio swala la kusema labda mimi nitashinda. Wewe fikiria kama tu hapa tupo mbali na muhudumia au vipi? Si bora tu nikae naye. Tuwe close hivi kabisa. Wewe unalionaje?
Nzuri, nzuri.
Wewe kama mjomba au kama anko,
Sio kama mimi mjomba.
unaweza ukahusika kwenye mambo haya madogo madogo. Ukawa mshenga au wewe ukaongea na wakubwa wenzio, tukajua tunafanyaje ili twende kule tukamchukua yule binti tumlete awe imaa yangu kabisa.
Hilo jambo jema. Mimi na watu kibao, mimi watu umeona, mimi na jamaa yangu moja naitwa Litete. Litete mambo ya ushenga anayaweza. We bwana Litete ashindwe jambo bwana. Yule baba kwenye ushenga anauweza kweli kweli. Kweli kweli kabisa, ashindwi jambo bwana yule.
Basi sawa.
Sasa yule mimi siwezi kwenda kumwambia bwana nina mpwa wangu anataka kuoa wakati mimi mwenyewe sikufahamu wewe vizuri. Unanielewa? Hiyo ndio tufahamiane.
Sasa mimi si mtoto wa dadako.
Yaani mimi lazima nikufahamu wewe vizuri ili nijue. Sawa sawa. Yaani kama sasa hivi wewe unataka kuoa, ujue hii taarifa ya ghafla. Si unaelewa? Sasa kipindi unataka kuoa na taarifa hii ya ghafla, unataka kuoa mkaishi wapi? Nataka kuoa wewe unaishi wapi? Yaani ningepajua unapoishi wewe, ingekuwa rahisi mimi kwenda kumwelekeza Litete, bwana na mpwa wangu anakaa sehemu fulani, anataka aoe binti fulani. Kwa hiyo lazima nijue kwanza unakaa wapi, tuanzie hapo. Wewe unakaa wapi wewe?
Kama nikisema nioe
Wewe unakaa wapi? Tuanzie hapo.
humu ndani
Uko unakaa humu? Humu?
mimi nakaa humu na chumba changu kile pale, dirisha lile pale.
Humu hii nyumba ya nani?
Hii ya mjomba.
Ah, mjomba yuko wapi?
Si ndio
Ah, hapa kwa mjomba.
hapa kwa mjomba
Kwa mjomba hakuna.
hakunaga ulisi.
Haya. Sasa wewe ulitakiwa utafute kwako. Yaani kipindi kabla hujatafuta mwanamke wa kumuoa ungetafuta chumba cha kukaa.
Chumba ninacho mimi.
Chumba unacho? Ndio sasa ulitakiwa unielekeze mimi unakaa wapi?
Jamani, chumba kile pale mjomba kile.
Kwangu humu, humu kwangu, sio kwako. Yaani pale nina uwezo wa kusema sasa chumba kile nataka niweke kuku wangu. Sawa, weka sebuleni unakaa, unibishii, hujachangia tofali hapa.
Ani vyumba vyote hivi mimi nikae sebule.
Sio vyumba vyote, yaani ukisema nyumba hii yangu mimi haikuhusu nde wala che. Sawa baba? Kwa hiyo wewe kabla hujafanya maamuzi ya kutafuta mwanamke wa kuoa, ungefanya maamuzi ya kutafuta chumba cha kuishi, mahali pa kukaa wewe na huyo mwenzio. Kwa sababu wewe umesema vizuri hapa, nimekusikiza, umesema umekuwa, umepevuka, unajua baya na zuri, unajua ili na lile. Sasa kwenye ili la kuoa utakiwa ujue lile la kwenda kuishi naye. Unaenda kuishi naye wapi? Hapa siwezi kuwalea watu wawili muda mmoja, siwezi. Nikulee wewe, nimlee mkeo, haiwezekani. Wewe unatakiwa upambane na maisha yako. Ukifikia wakati wa kuoa, kaanzishe mji wako.
Sasa mjomba.
Na hii sio kwamba nakuomba ushauri au tunafanya makubaliano, hapana. Hapa unaondoka.
Yani
Umefikia umri wa kuoa, unaondoka, na sio lini sijui nini. Hiyo.
mimi nilichokuwa nasema muona kama kile chumba ni kikubwa tu. Alafu yani
Yaani swala kiwe kikubwa, kiwe kidogo, sio chako. Sawa eh? Kile cha kwangu nimejenga mimi na matumizi nacho, nilikuweka wewe mpwa wangu, mtoto wa dada, ujishikize. Ukimaliza masomo yako, ukipata kazi yako, unaenda kupanga mji wako. Kabla hujafanya ya kwako yote au umeenda kuyachukua ya waenda wazimu wenzio. Sasa hayo unatakiwa ufanye maisha ya pembeni. Sasa
ila kama wanavyosema wahenga, kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo.
ndio
Huwezi jua mimi nitafanikiwa akiwepo hapa.
yupo ndo unatakiwa. Hapana, unatakiwa kufanikiwa hapa. Wewe unatakiwa ukafanikiwe sehemu nyingine, sio hapa. Sasa wewe unatakiwa ukafanikiwe sehemu nyingine. Huwezi ukaweka madhumuni ya kuoa kama hujajipanga. Wewe unatakiwa ujipange, ujue hela yako unaipata vipi, ujue endapo utafukuzwa kazi, kwa sababu huo mkataba unaoingia ni wa maisha.
Mimi hela nazipatapata bwana mjomba.
Sasa ndio hicho unatakiwa ukapange chumba. Tufanye hivi,
Chumba jamani, chumba chote hiki chumba.
nisikilize hapa kwangu, nimekwambia tufanye hivi. Mimi nitakachokifanya hapa bwana mdogo, mimi nitakupa kodi ya miezi 3, chumba cha umeme. Kama tutapata master chumba na sebule, nitakulipia miezi 3. Ila nitakachokifanya mimi nitakulipia kodi tu, mahali tafuta mwenyewe. Usafiri wa kwenda kuoa huko mtakapoenda kuoa tafuta mwenyewe. Mtakula nini tafuta mwenyewe. Na nikulipia hiyo miezi 3 ndio unakuwa msaada wangu wa mwisho kwako. Wewe ukiumwa nakuja na kuangalia na kupa pole basi. Sawa? Hicho ndio kitu muhimu. Hilo jambo ulilofikiria zuri, naenda ndani na hesabu na kupa hela ya miezi 3. Alafu mimi nitaongea na Litete. Kikao chako nimekipenda. Funga kikao, sawa? Funga kikao hicho.
Kwa hiyo mjomba,
Jesus is Lord. Funga kikao.
hiyo.
Nitaongea basi na mzee mwenzangu hapa itakavyokuwa, basi jambo liwe jambo.
Haya mambo hayawezi kushindikana kabisa.
Haya. Sema nishaga ili kuoa.